Akifungua mkutano wa mwaka wa mashirika hayo jijini Dodoma, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amesema serikali inatambua kazi kubwa inayofanywa na NGOs katika kusaidia serikali ili kuwaletea wananchi maendeleo.
Kule mnakofanya kazi kwenye mikoa, kwenye halmashauri, tunatamani sasa kuona kwenye mipango yao ya kila mwaka visibility yenu ionekane kwenye mipango yao. Hatujasema msichukue zile hela muzipeleke, iende kama mna utaratibu wenu, lakini zile kazi zenu ambazo mtazifinance zikaonekane pale. Inawezekana, haiwezekani? Naomba mtusaidie hilo. Sasa tunapenda zikaonekane kwenye ile mipango ili tuweze kuona, mfano kwenye sekta ya afya, mama huyu ambaye anakosa leo huduma fulani kwenye kituo, labda mipira ya gloves, anakosaje mipira hii inayouzwa labda boksi zima labda sijui 10,000 au elfu ngapi, wakati pale kwenye locality ile kuna mashirika yasiyo ya kiserikali.
Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali NaCONGO, Dr. Lilian Badi amempongeza Waziri Gwajima kwa kufanikisha uchaguzi wa NaCONGO na kusema kuwa ni wakati wa kufungua macho na kuboresha utendaji kazi kwa kushirikiana na serikali ili kuongeza kasi ya maendeleo.
Wenzangu wana NGO, sisi kama asasi zisizo za kiserikali tuliosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya NGO ya mwaka 2002 na wenzangu kwa upande wa Zanzibar ambao mko hapa, semina hii kwetu ni fursa kubwa sana. Naamini baada ya semina hizi mtaboresha mambo mengi sana ya uhakiki na uboreshaji wa uendeshaji wa mashirika yetu kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Ila la muhimu kabisa, huu ndio wakati pia wa kufungua macho baada ya kuelewa, basi kuona kiundani kama kuna lolote lile la kuboresha katika zana hizi zinazowasilishwa kwa wale wanaofanya utetezi na urajibishi wa sheria na sera.
Awali akiwasilisha maelezo kuhusu ofisi yake na huduma za usajili, msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Vickness Mayao ameainisha lengo la mkutano huo.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto chini ya idara yake kuu ya Maendeleo ya Jamii inalo jukumu la kisera la kusajili na kuratibu shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali. Aidha, moja ya majukumu mahususi yaliyoainishwa katika sera ni kuimarisha uhusiano kati ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na kukuza mifumo ya mahusiano na ushirikiano kati ya serikali na mashirika hayo pamoja na wadau wengine. Lakini vile vile sera hii katika aya yake ya 7, Mheshimiwa Waziri, inaeleza kuwa serikali kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali wanalo jukumu la kuandaa mijadala ya mara kwa mara kwa ajili ya kujadili kuhusu ukuaji wa sekta na maendeleo ya sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali.
Mbunge wa viti maalum anayewakilisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Neema Lugangira ameiomba serikali kufanya mapitio ya kanuni ya fedha ya NGOs kuwezesha kupata vibali mapema ili kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Ambacho ningependa kuwasihi wanazaki wenzangu ni kwamba tujitahidi tufanye kazi kwa uwazi na uwajibikaji, maana tukifanya hivyo tutaweza kupata utambuzi ambao tunautaka, lakini pia tutaweza kuimarisha si tu mchango wetu kwenye sekta, lakini pia mchango wetu kwenye maendeleo ya jamii. Kwa mara nyingine tena, kipekee kabisa ningependa sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuandika historia, maana anakwenda kuwa rais wa kwanza wa Tanzania.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.